Mi naitwa Nirav Parmar, natokea Tunza Foundation. Tuko na timu yetu hapa leo katika hii wiki ya kuadhimisha siku ya maji duniani ambayo ni Ijumaa, lakini tumeanza mchakato wa kupiga usafi kwenye vyanzo vya mto wa Njoro. Tuko hapa na timu yetu, tumepiga usafi na tuko na timu zingine, tumeshirikiana vizuri, tumefanikiwa hili zoezi. Mission ya Tunza Foundation ni kulinda na kuboresha mazingira. Kwa hiyo tuko kwenye program za aina mbalimbali ya kuotesha miti, ya kufanya usafi na kutunza mazingira in general. Ushauri wangu ni kwamba yani kwanza hii punishment ambayo ni ya kupigwa fine tu kwa mtu ambaye atakamatwa, naona ni punishment ambayo ni ndogo sana, sababu na nyie pia mlikuwa pale mmeona matakataka, yani tumecover distance ndogo, lakini matakataka ambayo yametoka pale tukoangalia ni rundo, mashati, maviatu, wengine yani matakataka ya kila aina. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wote, yani tuwe na hii, tuache hii mambo yani, tujali mazingira, tujali maji. Maji yani bila maji yani hamna mtu atakuwa hai. Kwa maji ni resource ambayo yani plants hawatakuwepo, sisi hatutakuwepo, wanyama wengine hawatakuwepo, hamna kitu itakuwepo bila maji. Kwa hiyo maji ni kitu cha kwanza, na tunaomba wananchi wote tushirikiane kwenye hili zoezi la kutunza vyanzo vya maji na in general mazingira yote.
Jina ni Samuel Mshiu. Ni mmoja wa co-founders wa Tunza Foundation. Shirika linalojihusisha na utunzaji wa mazingira na kufufua uoto asili na kuokota uchafu na utunzaji wa mazingira kwa ujumla. Na hii ni wiki ya maji duniani, kilele ni Ijumaa tarehe 22, na tumeshirikiana na Bonde la Mto Pangani, ni shirika linalohusiana na maji kitaifa kwa mkoa wa Kilimanjaro, na leo tumefanya usafi kwenye mto Njoro na tumefanya kitu kikubwa. Tumeokota uchafu mwingi ambao kama ungeendelea kukaa isingekuwa sawa.
Kwa kuharibu, kuzuia uharibifu wa mazingira kutokana ni uwe na watu maarufu ambao wanazungukia mazingira wasafi nini, pengine KINAPA au pengine manispaa ndio anaweza kurekebisha mazingira yakae vizuri, lakini la sivyo mtu atakuta uchafu anaacha uchafu. Nishakwambia kuwa mazingira yanaletwa na mazingira. Siwezi kuja sehemu chafu hata kama nimebeba bobo mkononi nikaliacha hapo, maana mwenyewe lazima uone haya. Mtu anatupa uchafu kutokana na mazingira yenyewe ni machafu. Hivi kweli utapita pale lami kweli yeye haraka haraka utupe tu bobo hapo? Itakuwa kitu hakiwezekani.
Naitwa Godwin Kapama, ni afisa habari wa Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Leo tumefanya zoezi la usafi katika chanzo hiki cha COFEECUIRING kilichoko katika manispaa ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Lengo hasa ni kuweza kutoa elimu kwa wananchi kuhusu shughuli za kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinakuwa safi. Zoezi hili ni sehemu ya programu iliyopangwa ambayo ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya maji iliyoanza tarehe 16 na kilele chake kitakuwa tarehe 22, ambacho kinalenga kuhamasisha shughuli mbalimbali za uhifadhi wa vyanzo vya maji. Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Pangani, katika maadhimisho haya tuna programu mbalimbali ikiwemo hii kama hii ya kufanya usafi, lakini pia kuweka alama za mipaka katika vyanzo mbalimbali.